Watu au tatizo linaweza kusalimu amri
Unasikia hiyo? Watu au tatizo linaweza kusalimu amri.
kwa jinsi usivyorudi nyuma kirahisi au usivyorudi mara kwa mara au unavyorudi mara kwa mara kukusanya nguvu katika maombi au ibada, kisha kulikabili tatizo au jambo mara kwa mara.
Bwana Yesu, hebu simama kidogo.
Amen.
Wakati nakuja kuandika hii point niliwahi kuelezea kule nyuma. Nikasema shujaa sio mtu tu ambaye anashinda kwa sababu ana mbinu nyingi au amemweza adui. Ni mtu ambaye wakati mwingine anakuwa amepigwa, kachakazwa, yuko damu tupu, lakini anakwenda, anamwendea adui mpaka adui anafika mara anasema, yani huyu jamaa ataniua.
Amen.
Yani yeye kamchakaza sura yote, kamchakaza sura yote, sura yote ni madamu, lakini anaona tu jamaa anakwenda, unakuta yule aliyempiga
Ndio. Naam. Naam.
anaanza kimbia, ataniua huyu,
Kweli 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 kweli.
ataniua huyu, ataniua. Kama hujawahi kuona hiyo, basi sisi tulioishi vijijini kule, hiyo kitu tuliona hiyo.
Uliona?
Yaani mtu kampiga, kapigwa sana, kapigwa sana, lakini kwa jinsi anavyokwenda, kwa sababu kapigwa, alikuwa haamini kwamba huyu anaweza kanipiga huyu. Alikuwa amini kapigwa. Kwa hiyo yeye pamoja na kupigwa vyovyote, anajua tu iwe iwavyo, huyu nampiga. Yaani haijalishi kanipiga kwa kiwango gani, mwisho wa siku huyu nampiga.
Naam. Amen.
Anasio na hasira tu zile za hasira za uniue basi. Niue. Unaona jamaa kapigwa, lakini anakwenda, anasema hamna. Unaona tu jamaa aliyepiga anaanza, mshikeni huyo.
Amen.
Mshikeni huyo, ataniua huyo.
Kweli kweli.
Ataniua, mshikeni huyo.
Kweli.
Mshikeni. Unakuta yeye mwenyewe ndo aliye na nguvu, anarusha ngumi, inampata yule aliyepigwa, lakini anakimbia mwenyewe.
Kweli.
Mshikeni huyu. Mshikeni. Mshikeni. Amweni. Amweni. Anarusha teke, alimkuti, akirusha ngumi, inafika kwa yule aliyepigwa. Ila bado anakimbia huyo aliyepiga.
Amen.
Anakimbia huyo aliyepiga. Huo ndio ushujaa.
Amen.
Shujaa anakuwa ameenda kufika mwisho. Anakuwa ameenda kufika mwisho. Yaani jambo lazima lifike mwisho. Hapa lazima ipatikane suluhu ya kudumu. Hapa lazima ipatikane heshima ya kudumu. Hapa yani akili ya kishujaa, mtu mwenye ushujaa hafanyi akamwachia Mungu.
Hapana.
Anafanya mpaka kitokee, kizaliwe, suluhisho la kudumu kupatikana.
Amen. Amen, amen, amen.
Sasa haya niliandika nikiwa mimi ni sehemu ya hicho ninachoandika.
Sana. Kweli baba, kweli.
Kwa mimi machawa watukane, waseme sasa inatosha, itatosha mpaka mambo yamenyoka hivi, itatosha mpaka tone la mwisho la damu.
Amen. Amen.
Mimi sio ninayeomba na kuacha Mungu kusubiri Mungu atakayofanya.
Hapana.
Mimi haya maombi tutaomba mpaka siku ya, yani mpaka siku ya mwisho ambayo watu hawatatuona kanisani.
Amen.
Tutakuwa tukiomba maombi yanayoonyesha Mungu, wewe uko juu ya yote, na ulimkomesha Farao, ulimkomesha Nebukadreza, ulimkomesha Herode, uliwakomesha watu wengi wenye kiburi.
Amen. Amen.
Hata saa ya sasa waweza kumkomesha kila anayeinuka kinyume na kusudi lako, kinyume na neno lako, kinyume na haki yako, waweza ukamkomesha hata saa ya sasa. Sasa wainuke machawa watakavyoinuka, waseme mbona mnaomba nyie, lakini mnapiga wenyewe.
Amen.
Tutaomba, Utaomba. Mimi ni kiumbe ambaye utasoma mambo mengi kuhusiana na shujaa na mengine hapo.
Taomba.
Mimi ni kiumbe ambaye najua ubinadamu unatakiwa uwe ni kiumbe uliye na uhakika, ambaye jamii inayokuzunguka ina uhakika kwamba ukisema pale nitapita, lazima upite na waone umepita au umekufa wakati unataka kupita. Uwe ni kiumbe ambaye ahadi unazozisema kwamba lile nitafanya, ubinadamu kabisa. Ukitaka heshima, watu wanakujua wewe utafanya. Alafu watu hawapongezi kwa wewe kusema nitafanya au wewe kwenda kufanya kidogo na kuonyesha nitafanya. Watu wanapongeza mwisho.
Amen.
Watu wanaheshimu mwisho. Ukilikomalia mpaka mwisho likazama, hapo ndo watu wanasema jamaa akisema atafanya, ujua atafanya. Hii ya kumwachia Mungu ni njama za wazungu.
Kweli kweli kweli.
Amen.
Amen.
Utaitwaje shujaa wakati ulimwachia Mungu afanye? Si Mungu ndo atabaki kuwa shujaa.
Naam.
Unakuwa shujaa kwa kukomaa mpaka kitu kiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa mimi usitegemee kwamba kuna mtu atatokea anasema sasa nyamazeni, wamesikia. Kusikia ni kuacha. Kusikia ni kuacha wanachokifanya na kufanya kitu kingine. Kusikia ni kujitokeza kusema sasa tunabadilisha, badala ya jambo moja mbili tatu, sasa tunaanza kufanya moja mbili tatu. Na wanaposema tunaanza kufanya, unawasindikiza na maneno ya usimamizi.
Ndio. Ndio.
Mkisema mnaanza kufanya, hatuoni mnaolifanya.
Ndio.
Twendeni mfanye tu. Mikakati ni ipi? Ni 1 2 3 4 5.
Amen.
Tutafanya hiki, tutafanya hiki lini? Tunaanza leo hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki.
Amen.
Unarudi kwa nyuma, unafuatilia. Mlisema hiki, ikoje na hiki mmefanya. Ukifanya unawapongeza. Asante.
Amen.
Kwa hili sasa. Twende sasa. Tutaona na lingine. Hakuna sasa nyamaza. Tumeshaanza kufanya, nyamaza mpaka mfanye yakamilike.
Amen.
Hapo na mimi ndo ninapopasi kwa huyu ni shujaa.
Amen.
Hebu endelea kusoma kidogo hapo. Endelea kusoma. Ndio, kwa unayetazama kwa njia ya YouTube, hiki ni kitabu kilichoandika maombi machache yenye matokeo makubwa kuliko aombaye sana. Kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho kwa vyote vile kimeandika namna nyingi ambazo iwe iwavyo lazima ufike ulipotakiwa kufika, na hata ukishindwa utapata heshima kubwa sana katika jamii ya kuonyesha akashindwa kiume.
Amen.
Nasema shujaa si lazima ashinde vita, bali aweza kufia katika vita hiyo, ila akachakaa akaacha jina kubwa duniani.
Ndio. Ndio. Rudia.
Shujaa si lazima ashinde vita, bali aweza kufia katika vita hiyo, ila akaacha jina kubwa duniani.
Ndio. Ila akaacha jina kubwa duniani.
Uzuri wa shujaa, hata akifa huwa haiti marehemu au hayati, bali anaitwa shujaa.
Ndio. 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 Anaitwa shujaa. Na
Shujaa si lazima apigane vita ya aina mbalimbali ndipo aweze kuitwa shujaa, bali aweza kupigana vita ya aina moja, ila yenye mbinu, jitihada, silaha za kiwango cha juu na yenye piga ni kupiga
Piga ni kupige za kila namna.
za muda mrefu, kisha akaibuka na ushindi au akafa, lakini akiwa ameharibiwa vya kutosha,
Za muda mrefu. Au akafa, akiwa sio akiwa ameharibu tu, akiwa ameharibiwa vya kutosha
katika mwili wake na amefanya uharibifu mkubwa
katika mwili wake, ama amefanya uharibifu
Aweza kujifanya kichaa kwa miezi au miaka kadhaa,
Aweza kujifanya kichaa miezi au miaka kadhaa,
ili afanikishe jambo fulani.
Na
Mfano alivyofanya Daudi hapa, kama tunavyosoma kuwa akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao, akakunakuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake.
Tunasomaje? Ndio. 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 Ndio.
Ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu. Basi maana yake nini kumleta kwangu? Samueli wa kwanza sura ya 21 mstari wa 13.
Twende.
Hali kadhalika, ili ujulikane kuwa ni shujaa wa kiroho, ni lazima uwe umepigana vita ya kiroho kwa namna nyingi sana.
Ndio. Nyingi sana.
Lazima uwe ni mtu uliyeingia hasara ya vitu vingi ili kujenga picha ya wewe kuitwa shujaa.
Vingi sana. Ndio.
Yaani lazima uwe na bidii ya kazi za mikono, Injili na maombi, ili panapohitaji fedha zitumike fedha zilizotokana na kazi yako ya mikono, na panapohitajika upako utumike upako uliotokana na maombi yako.
Ndio. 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 Ndio.
Lazima mali yako iwe imehusika kujenga makanisa, hususan ni mahali unapojengwa kiroho, sio unakosali.
Unapojengwa kiroho, ndio. Ndio.
Unapojengwa kiroho.
Ndio.
Zaidi ya hayo, iwe imesaidia wengi wanaojitaabisha kwa ajili ya kweli, kiasi kwamba wewe unakuwa na kiasi kidogo tu kwa ajili ya chakula, kusomesha watoto na kwa nadra kujenga nyumba ya kuishi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kiasi chote au kikubwa kinachosalia kinatumika kwa kuunga mkono Injili, tena bila kutarajia kuzidishiwa. Zaidi ya hayo, waweza hata kupitia kipindi kigumu katika maisha, kwa sababu muda mwingi na mali nyingi ulivitumia kuunga mkono Injili.
Ndio. Amen.
Hata hivyo, ni vigumu sana shujaa kuja kuwa mzee, kuwa mzee na uzee wa majuto au wa taabu, kwa sababu ya kujitoa kwake mali na muda, kwa kuwa neema ya Mungu huzidi sana katika maisha ya shujaa huyu, inayosababisha mafanikio makubwa katika kazi nyingi atakazokuwa anafanya.
Ndio. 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 Naam.
Kwa kuwa daima shujaa wa kiroho ni mwenye bidii ya kazi, hiyo husababisha mali kuongezeka, ingawa inatumika nyingi katika ufalme wa Mungu.
Naam.
Yaani anakuwa ni kiumbe anayeweza kufanya vitu vingi vya kimaendeleo kiasi cha kuwa na viwanda na makampuni mbalimbali ili kurahisisha zaidi kazi yake ya kusukuma Injili.
Naam.
Shujaa ndio aina ya watu ambaye Daudi aliwahi kuwasema kuwa
Kuwasemaje?